Karibu ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa, Habari Gani huko uliko, lakini pia ni wasaa kamili kabisa wa wewe kupata yale yanayoendelea katika siasa zetu ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uko na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa ajili ya kukusomea taarifa hizi. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unapanda ndani ya chaneli yetu hii pendwa, kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu. Mange Kimambi ameendelea kuchambua na kuwadiskasi viongozi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa viongozi wa vyama tofauti tofauti ikiwemo vyama vya upinzani. Freeman Mbowe ni kiongozi ambaye amekamatwa hivi karibuni na polisi wakati anaelekea kwenye mkutano wake wa kisiasa, lakini Mange Kimambi kwa wakati huu haijawa kama kawaida, wakati anafanya wakati mwingine wakati wa kukaa upande wa chama cha Chadema, lakini kwa wakati huu Mange Kimambi ameweza kuwa tofauti na kuwakosoa Chadema kwa kuwa na tabia ya kujikamatisha kama polisi, kulingana na jeuri ya fedha ambayo anayo Mbowe. Ni tajiri mkubwa hapa nchini Tanzania, hivyo ameamua kutumia fedha zake kuwaonga baadhi ya viongozi, lakini pia kuwaonga baadhi ya mapolisi ili kuwakamata kamata mara kwa mara kwa kuendelea kuchafua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuonekana kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa kinahusika kwa asilimia kubwa, lakini ni kitu ambacho hakina uhalisia. Mange Kimambi ameyasema hayo kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, lakini pia na Facebook. Pia kwenye Mange Kimambi Hub yote hayo yamezungumziwa.